Danced, we did all the little games we wanted. It was a good, good night. I won't forget last night.
I know, from the first time that I met you.
We played, we danced, we did all the little games we wanted. It was a good, good night. I won't forget last night.
I know, from the first time that I met you. Sisi tunaitwa Sauti from East.
Sauti from East.
Naitwa Chris Linkson.
Na mimi naitwa Chris Daniel. So actually sisi ni akina Chris.
Yeah.
Ila kama nakusumbua huyu ni kibonge.
And Chris Chembamba.
This kimbau mbau.
Yeah.
Yeah, so far Sauti from East ni kundi la muziki ambalo sisi ndo members na tumeanza kufanya muziki wetu officially kama Sauti from East mwaka 2012 tukiwa tuko college actually, lakini tumekuwa pamoja tukiwa tangu watoto wadogo hapa hapa Mbeya, tumecheza pamoja na vitu kama hivyo, so tumekuwa inspired kutoka kwetu sisi wenyewe. And before that ni kwamba kila mtu alikuwa anafanya muziki independent, umeona, lakini baadaye tukaamua like wow, kwa nini tusifanye kitu cha aina moja? Kwa sababu tunafanya kitu hiki na vitu alafu tunajuana vizuri, hebu tuwe kama kundi. So 2012 tukaanza kufanya kazi kama kundi na huyu jamaa.
Kwa kifupi, Sauti from East tumeamua kutarget mziki ambao tunaimba ya though ni mziki wa Kiingereza zaidi ambao tumeangalia kwenye soko letu la Tanzania kwamba mziki uliopo ndani ya soko letu la Tanzania ni wa aina gani na kila siku mziki gani ambao unatoka ni mpya, na sisi ni wafuatiliaji ambao tunafuatilia aina tofauti za mziki.
Yeah.
Kwa hiyo tuna miziki, of course tuna nyimbo za aina tofauti. Ukisikiliza hiyo nyimbo ambayo itakuja saizi ita surprise wengine tena, kwa sababu itakuwa ni tofauti kabisa na hii ambayo umeweza kusikiliza saizi na Someone Else ambayo ni nyimbo yetu official ambayo tangia tuanze kufanya.
Itakuwa tofauti kabisa. Yeah. Yeah. Kwanza nyimbo before
Though tushawahi kutoa nyimbo zingine before, lakini hii ndio nyimbo yetu official ambayo tumetoa na ina video yake
na video yake. Of course pia ndo video yetu ya kwanza ya
ya kwanza kushoot tangia tuanze kuimba kama group.
Sauti from East, yani very simple, short and clear. Sauti from East ni sauti kutoka Afrika Mashariki.
Sauti. Yeah.
Tutaka tu yani iwe hivyo, lakini likawa refu sana. Tukasema kwa nini isiwe Sauti from East? Kwamba we are proud na sehemu ambayo tunatokea. Isiwe tu Tanzania, iwe Afrika Mashariki. Kwa sababu sisi there, umeona?
Lakini we are voice from there. Yani from East Africa, sisi ni sauti ya kutokea huko.
Na vitu kama hivyo. Yeah. Sisi ni sauti ya kutokea huko.
Na tuliamua kufanya hivyo ni kwa sababu pia tunaamini nini tunafanya. Tunajua nini tunafanya.
Yeah. Na tunaamini ni cha tofauti pia.
Kwa ni cha tofauti.
So
Kwa hiyo tukasema tukiweka sauti, yani moja kwa moja mtu akishasikiliza sauti anakuwa anataka kusikia sauti gani.
yeah, anategemea kitu gani kinakuja. Katika miziki mingi kutoka nje au magharibi, miziki ambayo inakubalika sana Tanzania ni hip hop, R&B na pop. Sawa. Ukiangalia historia ya wanamuziki wa pop ambao washakuwa maarufu sana Tanzania, ukianza na makundi kama Westlife, ukianza na makundi kama One Direction na makundi na waimbaji wengine wengi akina Sam Smith, akina nani, wamekuwa maarufu sana Tanzania na muziki wa pop, tofauti na muziki mingine kama jazz na vitu kama hivyo. So sisi tukafikiria kwamba hebu tufanye hiki kitu kwa sababu pia na sisi kinatu inspire, ni kitu kizuri, lakini pia ni mziki wa vijana, yani pop ni mziki wa vijana, hasa vijana vijana. Kwa hiyo tukasema hebu tufanye hiki kitu. Yeah.
Na ndio maana pia tumesema tuna miziki ya aina tofauti. Sio tu pop kama pop, pia tuna afro pop.
Tuna afro pop, tuna nini zitatoka.
Zipo ambazo zitatoka, zitakuwepo kwenye album yetu, zitapatikana mle
Yeah. Kwa kifupi ni kwamba tumetoka mbali, tumekumbana na vitu vingi sana, lakini kila kitu tunachokumbana nacho kinatufanya tuwe tuna nguvu zaidi kuliko tulivyokuwa jana. Tumeanza mwaka 2002, tumeanza kwenye mazingira magumu ambapo pengine kwa kipindi kile wapenzi wa mziki wa Kiingereza walikuwa ni kidogo zaidi kuliko saizi.
kwa sasa.
Ni miaka kama 6 au 4 sivyo tangu tumeanza, lakini tunaendelea, tunakutana na watu wanatu inspire, wanatumotivate, wanatutia nguvu and it's like here we are now. Yeah, kuna mtu yupo nyuma. Mtu yupo nyuma na anatupush. Though yeye hapendi kuwa manager, yani hataki hiyo title.
Hiyo ya umeneja.
Lakini mpaka hapa ni kwamba yeye ndo anafanya kila kitu, of course video, kila kitu tunachokifanya. Unapotuona Sauti from East tunafanya photoshoot ni yeye, unapoona tunafanya interview somewhere ni yeye, unapoona tunafanya yani kila kitu anakifanya. Though pia amefungua milango kwa mtu yoyote ambaye atahitaji kutumanage, Yeye yupo tayari kumpokea na vitu kama hivyo. Yeah.
Before hatukuwahi kuwa na album.
Yeah.
Tulikuwa tunafanya tu, tuna record nyimbo, tuna record nyimbo. Na wanasema hakuna nyimbo ya zamani. Nyimbo ya zamani ni kwetu sisi tulirekodi. Lakini kwa mtu anaenda kuipokea leo, anaisikia, anapoenda kuisikia ni nyimbo mpya kwake.
Mtu ambaye anaisikia sio ya zamani. Yeah.
Kwa hiyo tuna nyimbo nyingi. Of course Mungu akijalia ndani ya mwakani, ilikuwa tutoe mwaka huu album yetu mwezi wa 9, lakini kuna baadhi ya vitu bado havijakaa vizuri.
Nyingi, of course, nyingi sana. Mwezi wa 9, yeah.
Kufikia mwakani tutakuwa na ratiba nzima. Yaani kufikia mwaka huu mwishoni tutakuwa na ratiba nzima ya jinsi gani tuta launch album yetu, na itakuwa na nyimbo kama 18, 16 hivi.
Mwisho. Album yetu. Yeah. 18.
Yeah. Ni international, yani ni standard ya international.
Na
Timiza ndoto yako.
Dream FM 91.3 Mbeya.